Melinda, kwani wewe ni mwanamke wa aina gani? Kwani haujali chochote ambacho mimi nakifanya kwa ajili ya penzi langu kwako? Eh? Nahangaika huku na huku, Melinda, kwa ajili ya kukuhandle wewe tu katika mapenzi yetu, lakini hauonyeshi kujali. Nifanye nini?
Jordan, nisikize kwa makini. Wewe ni mwanaume ambaye unaongea tu, hakuna kitendo chochote kile ambacho unakifanya wewe. Vitendo zilo. Huna chochote ambacho unanihudumia mimi wewe. Unanihudumia kwa kipi? Eh? Mimi ni mwanamke afu nahitaji vitu vingi. Nahitaji kusuka, yaani nibadilishe msuko. Hata kila wiki yani wewe nabadilisha. Eh? Niwe na kucha mtoto watu nipendeze, lakini unafanya kipi wewe? Ni kuongea tu, wow, vitendo zilo. Mwanaume gani wewe?
Unachokifanya wewe ni kunyanyasa hisia zangu kwa sababu ya pesa. Melinda, nasafa huku na huku kwa ajili ya kutafuta pesa ili tu nihandle penzi langu kwako. Lakini ni mwanamke ambaye hujali chochote wala huwezi kuhisi kwamba huyu mtu anaumia. Sasa nini ambacho nitakifanya ili uweze kuridhika kwamba Jordan ananipenda kweli, anahangaika huku na huku kwa ajili ya kutetea penzi lake?
Yaani maneno yako tu hawezi kunivuta kwa chochote. Sijui unanielewa? Yaani mimi ukizidi kuongea hivyo bila vitendo, hutonipata. Yaani utanisikia tu kwa bomba. Ninachohitaji mimi ni hela. Sasampa unitunze. Lakini ufanye chochote, sasa mimi nitakujali kwa kipi wewe? Unataka nikujali kwa kipi?
Sikia Melinda, naelewa. Na ndio maana mimi nahangaika kila kona, kila kukicha, kiguu na njia kwa ajili ya kutafuta hizo pesa ambazo unazisema wewe. Labda nikuulize kitu kimoja. Hao unaohangaika nao wanazipata wapi? Si wanahangaika kama mimi? Wanazipata. Wewe unahisi kwamba mimi sitopata hizo pesa za kukuenda wewe au kukupa wewe kufanya kila kitu ambacho unajisikia kufanya? Melinda, hebu naomba utulie. Wewe ndio unahitaji uwe mke wangu, mama wa watoto wangu nyumbani kwangu.
Sikilize, nisikilize. Nimekuja hapa kwa issue zangu kufuata wewe. Sawa? Eh? Kwa hiyo, fuata mishe zako nifuate mishe zangu, tusifuatiliane.
No, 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 no. Usiseme, sikiliza basi Melinda, usiseme hivyo.
Kwa nini umeleta barua bila kunishirikisha?
Nesmona, sidhani kama nimefanya kitu ambacho sio sahihi. Nimefanya yale yote kwa sababu tu nakupenda, na ndio maana nimetoka nilikotoka na kuleta barua nyumbani kwenu.
Yusko, mi sijakataa kuhusu wewe kuleta barua, ila kwa nini hujanishirikisha? Yaani umenitongoza tu mara moja ukaniambia kuwa unahitaji kunioa. Yaani umekuja moja kwa moja kwa mjomba umeleta barua bila kunishirikisha mimi. Ungetakiwa unishirikishe mimi kwanza, na mimi ndo natakiwa nijue kabisa nimekubali kuwa umeleta barua nyumbani, mimi ndo nikubali. Mjomba ni yule ni mpokeaji tu.
Nesmona, nimefanya yale yote ni kwa sababu nakupenda, na ndio maana nimefuata utaratibu wa mimi kuleta barua nyumbani kwenu, tena kwa mjomba wako, kwa nia tu ya kukuheshimisha.
Yaani ishu ni kwamba kwa nini hujanishirikisha, Yusko? Mi siko tayari kwa sasa hivi kuolewa, sihitaji ndoa kwa sasa.
Nesmona, kwa kweli unanikatili sana, na naomba jaribu kuyahisi maumivu ambayo nayapitia moyoni mwangu. Nimefanya haya yote kwa sababu nina mapenzi ya dhati kwako, na ndio maana nikadiriki hadi kuja nyumbani kwenu kuleta barua. Kwa ninavyofahamu mimi, kila mwanamke mwenye heshima anahitaji kuolewa. Pia ni vile vile kwa mwanaume mwenye heshima anahitaji kuoa. Sasa mbona iko tofauti kwa upande wako?
Najua hivyo, na sio kama eti sitaki kuolewa. Mi ni mwanamke, ila wakati wangu bado haujafika. Sihitaji kuolewa kwa sasa.
Mimi nimekuja kwa lengo la kufikisha maagizo ya mpwa wako Mona. Amenipa taarifa kuwa wewe umepokea barua ya uchumba inayomchumbia yeye huyo Mona. Akaniambia nije nikuombe wewe kwamba kwa sasa hayuko tayari kuolewa na anazo sababu zake za msingi nyingi tu. Miongoni mwa sababu alizonipa ni kwamba kwa sasa anaona ni bora baada ya kupata majukumu yake kurudisha fadhila kwako kwa kuishi naye na kupata yale mahitaji ya kibinadamu kwa wakati, kwa sababu anaamini yeye ana ajira inayoweza kumpa kipato cha kuendesha maisha yenu kwa ujumla.
Nafikiri yeye msimamo wangu nilishamweleza, labda kwa faida tu na wewe nikuambie. Mimi nitamwozesha. Nitamwozesha kwa sababu Mona ni binti ambaye anajitambua, anajiheshimu na tayari ameshafikia umri wa kuolewa. Mimi nimemlea katika mazingira ambayo mimi mwenyewe najua, ndio maana sitaki abaki hapa nyumbani, kwa sababu tayari anajitambua na anajifahamu na ana kazi yake. Sioni sababu ya yeye kukataa kuolewa. Huyu binti amejitunza kwa muda wote huo, amejiheshimu kwa muda wote huo. Pia kujitunza kwake na kujiheshimu amenijengea pia na mimi heshima yangu. Sasa iweje niendelee kubaki naye hapa? Naogopa binti yangu kuja kuwa kama tikiti. Sijamlea yeye kwa kutegemea chochote kutoka kwake. Mimi nimemlea kama jukumu langu, kama mjomba. Kwa hiyo msimamo wangu mimi utabakia pale pale. Huyu binti mimi nitamuozesha, kwa sababu kwanza hata sababu aliyokupa sidhani kama ni ya msingi. Kwa mimi ni hivyo tu ndugu yangu.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia.
Karibu.
Asante Nurse Mona. Naomba nikupe majibu ya mazungumzo yetu kati ya mimi na mjomba wako kuhusu shinikizo la wewe kutaka kuolewa na mwanaume usiyempenda. Nimezungumza naye vya kutosha, tumezungumza mengi, lakini bado amesimamia msimamo wake. Anasema wewe una ulazima wa kuolewa na huyo mwanaume, hakuna namna.
Dokta, hii imekaaje hapa? Na kati mimi nilikuita unisaidie kuwa sihitaji kuolewa na huyu mwanaume, na ndio maana nikakuita unisaidie. Sasa unaniambiaje kuwa mjomba amekataa?
Ujue kuna sababu alizozitoa. Kwa namna moja ama nyingine, yeye kama mlezi ama msimamizi wa maisha yako yuko sawa. Bado hajawahi kujua kwamba wewe upo katika mahusiano au la. Mjomba wako hajawahi kukuona ukijishirikisha katika mahusiano na mwanaume yeyote, na haijawahi kutokea wewe mwenyewe kwa hiari yako kumchukua mwanaume ukamleta ukamtambulisha kwake ili aweze kutambua kwamba wewe mpwa wake tayari umeshaanza kuwajua wanaume. Haijawahi kutokea. So kitu kikubwa alichonacho yeye ni kukufanya wewe uwe sehemu ya maisha hayo anayoyataka yeye, kwa sababu anaamini wewe huna mtu, na ndio maana amekutafutia huyo mwanaume. Kama angefahamu kama wewe unaye, ingekuwa rahisi sana wewe kupinga hilo unalolisema. Mbaya zaidi, uliutumia muda wako kufanya mambo yako bila kumshirikisha yeye katika vitu vyako binafsi, hasa hivyo vinavyohusiana na relation. Kwa hiyo nimeona kwa namna moja ama nyingine yuko sahihi, ila anakuwa hayuko sahihi kwa sababu bado hajakaa na wewe kutaka kujua kwamba je, upo kwenye mahusiano au la. Hapo tu.
Dokta, mi ikiwezekana nitoroshe nikaishi hata kwako, maana huyu mwanaume mwenyewe sina malengo naye kabisa.
Nurse Mona, kila kitu na take easy. Unachukulia simple sana. Yaani naanzaje kukutorosha hapa kukupeleka nyumbani kwangu? Sasa si bora tu nikuoe. Yaani nitakuwa nimefanya nini? Yaani kama itakuwa nimekutorosha hapa kwenda kuishi nyumbani kwangu bila kufuata utaratibu wa kukuoa, yaani nimeruka jivu naenda kukanyaga moto. Mara 100 nikuoe kabisa. Lakini jambo hilo sipo tayari kwa sasa. Nirudie mara ngapi? Nurse Mona, nielewe.
Mi sitaki kuolewa na mwanaume ambaye simjui.
Yaani humjui kwa kutokumuona au humjui kupitia maisha yake?
Namfahamu tu kwa kumuona, ila maisha yake mi siyajui.
Nurse Mona, naona kama unanifanya nichanganyikiwe. Yaani kwa siku ya leo kama atakuja mgonjwa kumhudumia mwenye maradhi ya kuumwa kichwa, naweza nikajikuta nampa vidonge vya gono. Alafu nimekumbuka kitu. Nimepata taarifa. Kuna barua nimepata. Dr. Chiko ametubadilishia kituo. Mimi na wewe, wengine watabaki pale pale. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi kwenye kituo kingine cha afya. Na anasema yupo katika upelelezi kwa sababu kile kituo kina watu wengi wanaenda na kutoka. Watu wanataka kutufahamu kati ya mimi na wewe tukoje na tabia zangu mimi kwenye kile kituo zilikuwaje. Anafanya hivyo kwa lengo la kupisha hao watu wafanye majukumu yao ili shutuma zisitufikie sisi moja kwa moja. Na ndio maana amelenga kutubadilishia kituo kwa muda mfupi. Lakini
Sawa dokta, mimi nimekuelewa.
Siwezi hata kumkana, mwenye wote kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsikia.
Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia, ustahimilivu mwenzetu yeye hana.
Jamani baby, sasa msubiri tu, mama anakuja.
Ni muda mwingi sana nimemsubiri, lakini hatokei.
Baby, ulitakiwa kuwa na subira, maana mama amepata dharura.
Michu mpenzi wangu, nimefika hapa muda mrefu, subira yangu sasa imefikia kikomo. Siwaoni watu wako wa karibu ambao wamesema nikija hapa wanatakiwa kunitambua na mimi kuwatambua. Siwaoni mpaka sasa.
Baby, si endelea kusubiri hata kidogo.
Sawa, na kuheshimu na kupenda, na ndio maana nimetii sheria zako bila shuruti kwa kuja hapa kwa lengo hilo tu la mimi kufahamika katika familia yako, na nimetumia muda mwingi huko ndani kuzungumza na wewe, lakini time my dear, I'm professional doctor. Unafahamu kuwa majukumu yangu hayana kikomo. Nafanya kazi siku zote, muda wote, yaani sio mchana, sio usiku. Nahitaji kuwatibia watu, kurudisha nguvu na afya zao. Kwa hiyo muda ambao nimekuja kuutumia hapa ni muda muhimu sana kwa upande wako.
Jamani baby bwana, kuwa na subira kidogo. Ila baby, unanipenda kweli?
Yes, me Doctor. Kitimbu, I love you wewe. Nakupenda.
Kwa hiyo utakuja lini?
Mpange mama na ndugu jamaa na marafiki kwa lengo la wao kunitambua mimi na mimi kuwatambua wao kwamba wewe ndio mwanamke wangu, nakupenda kuliko mtu yoyote katika maisha yangu, na wewe ndio mwanamke wa kwanza na ndio wa mwisho. Sawa bibi wangu?
Kweli baby?
Nakupenda sana baby. Ujue ni kama ningekuwa na uwezo, hili neno nakupenda ningelitoa ili lije neno lingine lenye uzito mkubwa wa mahusiano yangu dhidi yako, kwa sababu kukwambia tu nakupenda naona kama ni kaneno kepesi kaduchua, kama hakana thamani, lakini ndio hivyo, tumeshindwa kuwa wabunifu wa maneno mapya, inabidi tulitumie tu hilo hilo. Love you.
Me more baby.
Yes, we more me GSM. So natakiwa niondoke.
Baby bwana. Una vituko.
Ndio nilivyo. Unajua katika mapenzi sio unakuwa tu nginja nginja, umekasirika, umefanyaje. No, mapenzi ni hisia, mapenzi ni feelings, mapenzi utashi, mapenzi mtaniane, mapenzi muangaliane usoni, mapenzi sio kila mtu ameona nini. Mpenzi wangu. Nikwambie kitu, naomba niondoke zangu. Please. Wasije wakaja watu hapa ni ndani kwenu.
Mjomba, mimi bwana nimekusikiliza alafu nimekuelewa, lakini kabla sijaendelea na maswali yangu, labda nikuulize, unaona kabisa wewe uko sahihi ulichokifanya? Umekosea tena pakubwa, haswa kwa sheria zetu sisi Mabantu. Wewe umeona wapi mlengwa mwenyewe ndio anapeleka barua ukweni? Wewe umeona wapi hiyo? Wewe heshima ya wapi? Nani kakufundisha? Wewe unatudhalilisha sisi, unatutia aibu, tunaonekana sisi tumekutelekeza wewe. Aya, sema sasa, sisi tumekutelekeza wewe mpaka unachukua hayo majukumu unaochukua wewe na kwenda huko ukweni kupeleka hiyo barua. Hivi kweli mjomba, wewe si unatuvua nguo sisi mchana kweupe wewe?
Mjomba, mimi nimekuelewa, lakini muda ambao tulitakiwa sisi twende kule, we haukuwepo, na nimejaribu kukusubiri sana mjomba wangu ili tuweze kuelekea wote kule, lakini nimesubiri dakika ya mwisho, nimechoka, nikaona ni bora tu niende niwahi kupeleka ile barua kwa sababu tu ni jambo la heri.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya mimi hakuna mtu mwingine ya wewe kumtuma? Tuseme kwenye familia sisi wote hatupo, hakuna mzee yoyote labda ukamtuma kazi mpaka uende wewe?
Mjomba unatudharaulisha, yaani unatuvua nguo mchana kweupe. Usiolee hamu mjomba, usije ukaolea hamu, itakutokea puani mbwa wewe, alafu tutakimbiana hapa, sawa? Sete mambo ya kishenzi hapa, shika adabu yako na adabu ikushike. Hatutaki sisi kuvuliwa nguo hapa, sawa? Tena ukome we mshenzi nini we? We una adabu wewe? We mbona hujaelewa hivyo? Hizi tabia za kishenzi shenzi unatupeleka wapi we? Au hizo bangi mnazovuta huko eh? We mjinga nini we? Mimi nikajua mjomba una akili kwa sababu umefuga nywele hizi, lakini kumbe hamna kitu eh? Kumbe we bogazi eh? Eti mimi nikajua mjomba wangu umekuwa vizuri eh bwana, sharobalo wa maana, umefua sokota sokota vinywele hivyo vimelalalala, una akili, kumbe hamna kitu box eh. Toka hapo sio uone ni mbwa. Kwenda.
Mona. Mona.
Yes mjomba.
Hivi mwanangu wewe una matatizo gani?
Kwa nini tena mjomba?
Hivi inakuwaje mwanangu jambo la familia unaenda kuwashirikisha watu wa nje? Kama kulikuwa kuna jambo lolote au tatizo lolote, kwa nini usiniite hapa mjomba, mimi nina tatizo na wewe, naomba tukae unisikilize. Alafu kama mimi ningeshindwa kusikiliza ndo ungeenda huko nje. Alafu pia mambo ya familia huwa hayatoki nje, na nishaikufundisha hichi kitu. Wewe inakuwaje unaenda kumuelezea yule masuala ya familia yetu?
Mbona sikuelewi mjomba, kuna nini kwani?
Wewe usichokielewa ni kipi hapa? Jambo ninaloongea hapa linahusiana na ile barua iliyoletwa hapa. Wewe tuliongea hapa na ukaniambia nikupe muda. Kwa hiyo muda niliokupa ndo ule uliotumia wewe kwenda kumwambia yule daktari wako sijui nani yule aje aanze kunishauri mimi juu ya swala lako wewe. Anajua sisi misingi ya mila na misingi ya dini, mila na desturi zetu sisi.
Mjomba, naomba unisamehe, kweli nimekosea. Naomba unisamehe kwa hilo.
Nisikilize nikwambie Mona. Masuala ya familia siku zote nakwambia yaishie hapa hapa ndani. Kama kuna jambo ulielewi, kuna jambo unataka kuniambia, unahitaji ushauri, nifuate niambie. Wewe kuna siku ushai kuniita kuniomba ushauri wote nikakutukana au nikakupiga? Si huwa anakaa na kusikiliza vizuri na anakushauri. Kinachowezekana tunafanya, kisichowezekana nakwambia hiki hakiwezekane. Lakini jambo la familia huwezi kwenda kumwambia mtu kama yule yule wakuja kunishauri kweli mimi. Wewe usiolewe. Na wewe uliniomba mimi muda, nimekupa muda nasubiri majibu. Tena anakuja yule kuja kuniambia mimi nikuache sijui nini nini sijui kitu gani. Kweli ni sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sawa, nenda, lakini sitaki tena mimi ili jambo lijirudie. Tena yule mwambie asije akanifuata tena kwa swala lolote. Una jambo njoo uongee na mimi hapa.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akitibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.